Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi, Mungu mtawala wa mbingu na nchi, nina kila sababu ya kukushukuru asubuhi ya leo kwa kutupa kibali tena cha kukusanyika mahali hapa na neema yako ya kujifunza neno lako na hata uhai na uzima uliotujalia. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili yangu, kwa ajili ya watazamaji wa Gidion Online TV waliokusanyika mahali hapa kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mtu mmoja mmoja uliyempa uzima, uhai na kibali. Asante kwa sababu Mungu, yote tunayofanya, yote tunayotenda, yote tunayoyapitia ni kwa ajili ya neema yako. Hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kuyaratibisha peke yake. Ndio maana nasema we ni Ebeneza, we ni Mungu mtakatifu unayeabudiwa na kutukuzwa, unayeheshimiwa na kuheshimiwa zaidi na zaidi. Mungu wangu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Baba, ninakushukuru Baba. Baba, ninaomba neema yako sasa tupate kusikiliza na kujifunza neno lako, likajenge katika fahamu zetu na akili zetu, ili tuweze kufafanua na kukukaribia zaidi. Karibu Roho Mtakatifu. Ninaenda kinyume na roho zote za upinzani, roho zote za ucheleweshaji, roho zote za vurugu ndani ya fahamu zetu, nikitiisha kila falme inayofitinisha nguvu ya Mungu mahali hapa. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunacho kibali leo cha kusikiliza neno la kujifunza neno la Mungu. Ndugu watazamaji wa Gidion Online TV, na wakaribisha tena siku hii ya leo. Mtenipe mwazima masikio yenu na usikivu wenu na neema ya kupata neno la Mungu na kujifunza na kulisikiliza na kulielewa. Karibu ndugu mtazamaji. Leo mada yetu inasema kwamba tengeneza mazingira yako ili uweze kumpokea Bwana. Tengeneza mazingira yako ili uweze kumpokea Bwana. Unawezaje kumpokea Bwana? Unawezaje kutengeneza mazingira hata katika ulimwengu wa nyama na damu? Unapotaka kuanza jambo lolote, lazima uanze mazingira, utengeneze mazingira yako. Mazingira ni yapi? Ni vile vitu vinavyosababisha ukatimiza lile jambo ambalo unataka kulifanya. Kwa mfano, unataka kujenga nyumba, kwa mfano unataka kuoa, kwa mfano unataka kuolewa. Katika ulimwengu wa nyama na damu, lazima uweke mazingira tayari, uwe na pesa. Kwa mfano unataka kujenga kanisa, lazima uwe na watu, rasilimali watu, lazima uwe na fedha, lazima utayarishe kiwanja, lazima utayarishe material, lazima uone uongozi wa sehemu mahalia unakotaka kulijenga lile kanisa. Pia tukirudi katika ulimwengu wa roho, siku ya leo tunajifunza kwamba unataka kumpokea Bwana awe aingie ndani ya maisha yako, lazima utengeneze mazingira. Mazingira utakayotengeneza ni kumwabudu, ni kumtukuza, ni kuhudhuria ibada, ni kuenda katika vituo vile vinavyo kwenye makusanyiko ya kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu. Unafanyaje mazingira? Labda unataka, unasema umepania, umedhamiria mwaka huu, ninaomba kumuona Mungu, naomba kutembea na uso wake. Lazima uzifuate sheria zake, lazima usome neno la Mungu lijae ndani yako, lazima ufanye matendo yanayompendeza Mungu, lazima umwabudu kwa mali zako, kwa hali, lazima utende matendo mema kwa ndugu, kwa jamaa, lazima ufanye matendo yanayompendeza Mungu. Ndio mazingira yaliyoko karibu na wewe ili uweze kumpokea Kristo Yesu. Basi ndugu mtazamaji wa Gidion Online TV, hebu tuone mtu ambaye katika maelezo yetu ya neno la Mungu ambaye alitengeneza mazingira ya kumpokea Bwana. Haleluya, mshangilie Bwana, watu wa Mungu. Mshangilie tena kwa maana tumepata kibali cha kusikiliza neno lake. Ninakwenda moja kwa moja katika kitabu cha Luka Mtakatifu aya ya 19 kunaanza mstari wa kwanza. Nasoma kwa uweza wa Bwana. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na tena alipofika mahali pale, alitazama juu, akamuona upesi, Akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, ni nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya, mtu wa Mungu, mshangilie Bwana. Bwana Yesu hapa anatufundisha, maana haya maneno aliyasema yeye mwenyewe kwamba alikuwa anapita. Huyu Zakayo alikuwa ni tajiri sana, mtoza ushuru wa kile kijiji au wa ule mtaa au wa ile wilaya. Kwa kwetu sisi tunaweza kusema hivyo. Lakini Zakayo pamoja na utajiri wake alitengeneza mazingira. Alitengeneza mazingira ya kumjua Yesu. Alitengeneza mazingira ya kumtaka kumuona. Ni mtu wa aina gani? Anafananaje? Mimi tajiri kama mimi nasikia habari zake kila siku. Anaponya, anaokoa, anafufua wafu, viwete wanatembea, vipofu wanaona. Kwani ni mtu wa aina gani, anatumia nini? Akatengeneza mazingira yake. Akasema ndani mwangu, nitamuonaje? Mimi ni mfupi wa kimo. Tena siwezi hata kubebwa nikabebwa juu nikamuona. Nikitaka kutangulia mbele yake, makutano yamemzunguka, na pia wafuasi wake na wanafunzi wake wanamzingira kuzuia mtu asimguse. Sasa natengeneza mazingira je ili niweze kumuona huyu mtu, ili niweze kumjua? Akawa na kiu moyoni mwake cha kutamani kwamba nitamuonaje Yesu. Basi akachukua hatua, akapanda juu ya mkuyu, kwa sababu yeye alikuwa mfupi. Na Yesu alipokuwa anapita, kwa sababu alikuwa ameshajiandaa kiroho, nataka kumuona, nataka kujua ni mtu wa aina gani, nataka nimjue, ana fedha kama mimi, anatumia fedha kama mimi, anafanya kazi ya utoza ushuru kama mimi? Hapana. Lakini anapataje? Ni mtu wa aina gani anaweza kuokoa, anaweza kuponya, anaweza kufanya mambo haya yote? Alipopanda juu ya mti na Yesu ndani mwake, ile kiu yake aliiona. Kama sisi ambavyo ukitamani kumtumikia Mungu, Roho Mtakatifu anajua hitaji lako ndani yako. Anatambua kujua kabla wewe hujaanza kulisema. Umeliwaza tu usiku umelala, natamani kumjua Mungu, natamani kumuona Mungu. Asubuhi anakuelekeza mahali pa kuabudia, anakuelekeza maombi ya kuabudia, anakuelekeza kitu cha kufanya ili umkaribie Mungu. Zakayo akapanda juu ya mti, na Yesu alipokuwa anapita, Roho Mtakatifu akamwambia, akatazama juu. Huenda ikawa hata ilikuwa sio kwa sababu ya wale makutano wengi waliokuwa wamekusanyika, sio kawaida yake kuangalia juu juu ya mkuyu, lakini Roho wa Bwana alimuelekeza angalie, kwa sababu alikuwepo mtu aliyetengeneza moyo wake ili kumpokea Yesu. Haleluya! Mshangilie Bwana, mtu wa Mungu, mshangilie sana, kwa maana ni Bwana wetu naye anatupenda. Basi Yesu alipotazama juu akamwona Zakayo alivyo mfupi na alivyo juu ya mkuyu, akamwambia Zakayo, shuka, leo nitashinda nyumbani kwako, maana wokovu umeingia ndani yako. Ile kiu yake, yale matengenezo yake, yale maandalizi yake yakapata majibu ulimwengu wa nyama na damu. Yamkini hata Zakayo kumwambia mtu kwamba kesho nitapanda juu ya mti. Yamkini hata na alivyokuwa mtu mkubwa, alikuwa na wafuasi, alikuwa na mabodyguard, alikuwa anatembea nao. Hakuambia kwamba kesho nitapanda juu ya mti nimtafute huyu Yesu. Ila nafsini mwake tu aliandaa mazingira yake mwenyewe, akasema lazima nimuone huyu mtu, lazima nimuone huyu Bwana anafananaje. Kumbe anataka kuona ukuu na utukufu uliokuwa ndani yake. Kumbe ile kiu yake ilikuwa inaelekezwa. Wewe unawaza, wewe unapanga, Mungu anayapanua yale mawazo yako. Roho Mtakatifu anapanua yale mawazo yako, anaelekeza kule ambako anataka uwe wewe kutokana na kiu yako. Je, wewe mtu wa Mungu, je, wewe msikilizaji ulipata neema, msikilizaji wa Gidion Online TV ulipata neema ya kusikiliza neno hili la Mungu leo, umeuandaaje moyo wako? Umetengenezaje mazingira yako kumpokea Bwana mwaka huu? Au hata kama ulikosea miaka iliyopita, sasa kipindi hiki ni kipindi kipya, ni majira mapya, ni nyakati mpya kwako. Wewe umejiandaaje kumpokea Yesu? Umejiandaaje kumpokea Bwana wa mabwana? Umejiandaaje kumpokea awe Mwokozi wa maisha yako? Umeandaa mazingira gani? Umeandaa mazingira gani katika maisha yako? Umesemaje? Unadhamiriaje? Unaonaje? Una kumbukumbu gani ndani yako itakayokuelekeza uandae maisha yako upya, uandae mazingira ya kumpokea? Zakayo alipanda juu ya mti.
Wewe yamkini umeacha kumpokea Yesu kwa sababu umekuwa mvivu, unaacha uvivu. Umekuwa mchoyo, unasema mimi nitoke kituo A kwenda kituo B kwa nauli yangu kwa ajili ya kumtafuta Bwana tu. Unaacha uchoyo, unabadilika. Ndo mazingira unayotengeneza, mtu wa Mungu. Tengeneza mazingira, dhamiria kutengeneza mazingira, dhamiria kubadilika ili umpokee Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Maana Zakayo kama asingechukua hatua, asingetengeneza mazingira, akapanda juu ya mkuyu, asingemuona Yesu kwa sababu alikuwa mfupi na makutano yalikuwa ni mengi, asingemuona. Pengine hata wewe huwezi kumuona kwa sababu ya makando kando yako unayoyafanya, dhambi unazozitenda sirini, makosa unayoyafanya, maisha, mazingira ya maisha unayoishi. Hata kutokumshukuru Mungu pia ni dhambi inayokuzuia usiweze kumpokea ndani ya moyo wako. Hata kutokutubu ni dhambi inayokuzuia usiweze kumuona katika maisha yako. Tuliangalia hapa Yesu alisema kwamba leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim, ni mrithi wa agano la milele, ni mrithi wa agano la Mungu. Mwana wa Ibrahim ni mrithi wa agano la Mungu, agano la amani ambalo Mungu aliagana na Ibrahim. Sote tunajua kwamba Ibrahim ni baba wa mataifa yote ulimwengu mzima. Kwa haki yake alipata neema ya kuhesabiwa haki. Basi Yesu ndio maana akasema kwamba kwa sababu huyu ni mwana wa Ibrahim, kwamba hata kama ni mdhambi, hata kama ni mkosefu, ni mwana wa Mungu, anastahili huruma, anastahili kujibiwa hitaji lake. Na hata wewe unapoamua kumfuata Mungu, kuokoka kikweli kweli, kuokoka wanasema kindakindaki. Unapoamua kuokoka, Yesu yuko tayari kukupokea hata kama ulikuwa mdhambi. Yesu yuko tayari kukusafisha hata kama ulikuwa mdhambi, hata kama ulikuwa umejiroweka kwenye dhambi kiasi gani, hata kama ulikuwa muuaji, hata kama ulikuwa mzinifu kupita wazinifu wote, lakini ukigeuka tu na kuacha dhambi, ukitengeneza mazingira ya kumpokea ili akuokoe, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye yuko tayari kukupokea, kwa sababu Yesu hapa yeye mwenyewe anatuambia, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya, watu wa Mungu, tumshangilie Mungu kwa neema yake. Basi mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu amekuja, Yesu alishuka kwa ajili ya kuja mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe alishuka duniani kwa ajili ya kutafuta kilichopotea, na kilichopotea ni wewe na mimi, ndugu mtazamaji wa Gidion Online TV. Kumbuka, tumepotea kwa kutenda dhambi, tumekosa utukufu wa Mungu, tumekosa kukutana na uso wa Mungu kwa sababu ya dhambi zetu na uovu wetu. Tumepungukiwa na neema ya Mungu kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kutokujitambua, kwa sababu ya kutokutengeneza mazingira yetu katika kumpokea Bwana. Katika hayo yote basi, Mungu anatuambia leo, au Yesu Kristo mwenyewe Bwana wa mabwana anatuambia tugeuke, tutengeneze mazingira ya kumpokea, mazingira ya utakatifu, mazingira ya kutenda haki, mazingira ya kumwabudu na kumcha, mazingira ya kutenda ibada njema kwa ajili yake, ya kumwabudu Mungu. Basi naye atashuka, wokovu utaingia ndani yako. Wokovu tunasema ni neema. Wokovu ni kugeuka. Sasa kule kugeuka, hatuwezi kugeuka wenyewe pasipo neema ya Kristo. Na neema ya Kristo inatengenezwa na matendo yetu mema ambayo tunatenda mbele za Bwana. Tukienda mbele za Bwana kwa matendo yanayompendeza Mungu, anatupa neema ya wokovu, na wokovu unaingia ndani kwetu kama ulivyoingia kwa Zakayo aliyekuwa mtoza ushuru na aliyekuwa mdhambi. Unakumbuka watoza ushuru wao wanachukua fedha za ziada kwa watu, wanatoza kodi ya ziada, wanadhulumu watu, wanachukua mali za watu. Lakini Zakayo alipata neema kwa kutengeneza mazingira ya kumtafuta Yesu. Na wewe mtu wa Mungu leo, na mimi na wewe ndugu mtazamaji, hata unayetutazama sasa katika usafiri wako, unayotazama katika runinga yako nyumbani kwako, ukumbuke kwamba unatakiwa kutengeneza mazingira yako ya kumpokea Mungu, ya kumpokea Kristo Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili wokovu uingie kwako, uokolewe na Yesu Kristo, uwe mwana wa Ibrahim kama alivyotuahidi hapa. Basi mtu wa Mungu, hebu tutazame tena katika Luka hii, Luka aya ya 15, tuanze mstari wa kwanza. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakamnung'unikia wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani akipotewa na mmojawapo asiyewaacha wale akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende kumtafuta yule aliyepotea hata amuone. Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Naye huwaambia vivyo hivyo, kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 hawana haja ya kutubu. Haleluya, watu wa Mungu, mshangilie Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo mwenyewe anatuambia kwamba tunapotubu, anapoinuka mwenye dhambi mmoja kama huyu Zakayo alivyomwendea, tukitoka kwenye 19, anasema kwamba mwenye dhambi mmoja akitubu, mbingu inashangilia. Ufalme wa Mungu unasimamisha kazi kwa ajili ya yule aliyetubu, wakifurahi kwa sababu wanashangilia kwa sababu yule aliyetubu kuliko mmoja. Ni watu alikuwa na kondoo 100, anasema alikuwa na kondoo 100, mmoja akapotea. Aliacha wale 90 akaenda kutafuta wale yule mmoja, na alipompata alikusanya watu jirani na marafiki akawaambia, furahini pamoja nami kwa sababu kondoo wangu aliyekuwa amepotea nimempata. Ndio maana akatufundisha kwamba ni heri yule kondoo mmoja aliyetubu akarudi kundini mwa Yesu kuliko wale 99 waliokuwa hawana haja ya kutubu. Kwa hiyo kutubu na kurudi kwa Yesu, kutengeneza mazingira kwa tupasa sisi wanadamu, kwa tupasa sisi wanamoria, kwa tupasa sisi wana Gidion Online TV. Turudi na kutengeneza maisha yetu, kutengeneza mazingira yetu ya kumpokea Yesu. Kwa maana mmoja tu anapotubu, mbingu zinafurahi, mbingu zinashangilia kuliko wale 99 ambao hawana haja ya kutubu. Je, mimi na wewe tunatakiwa tuwe kundi gani? Tunatakiwa tuwe kwenye kundi la wale wanaotubu. Kila unapoanguka dhambini ukumbuke kutubu, ndio kutengeneza mazingira yako ya kumwendea Bwana, ndio kutengeneza mazingira yako ya kuwa na Mungu wako wa mbinguni. So mtu wa Mungu, achilia moyo wako, omba, hudhuria ibada, toa sadaka, tii sheria za Mungu zilizopaswa, zilizoandikwa zitiiwe. Zipo amri za Mungu, timiza amri za Mungu. Ishi maisha matakatifu, jitengeneze katika kutengeneza mazingira yako. Usijali mwanadamu anasema nini, usijali ndugu anasema nini, kwa maana hata neno la Mungu linasema Mungu hajawaita watu, ameita mmoja tu. Kwani huyu Zakayo alikuwa na ndugu? Zakayo labda alikuwa na familia, alikuwa na mke na watoto wake na majirani na wajomba. Lakini hakumwambia wajomba zake tupande juu ya mkuyu tumuone Yesu. Hakumwambia mke wangu tukapande juu ya mti tumuone Yesu. Alikwenda yeye mwenyewe, alitengeneza mazingira yake yeye peke yake, kama mimi tulivyo tumeitwa kila mtu na wito wake. Akatengeneza mwenyewe, na ule wokovu umeingia kwake, pia umeingia na kwenye familia. Lakini aliyeitwa ni Zakayo, na ndio maana Yesu alipomwona alimuona Zakayo mwenyewe, na Zakayo mwenyewe ndiye aliyepanda juu ya mkuyu. Je, wewe mkuyu wako ni upi unaopanda ili muone Yesu? Mkuyu wako ni kuacha dhambi. Mkuyu wako ni kuacha mapotovu, kuacha matendo mabaya. Mkuyu wako ni kumuishia Yesu moja kwa moja, ni kumkabidhi maisha yako moja kwa moja, ni kumwambia Yesu, mimi niko chini ya kongwa lako, naomba uniongoze, naomba unielekeze, naomba unifundishe, naomba unionye, naomba unikaripie ninapokosa, ili nikufanyike mwana wa Adam, mwana wa Ibrahim, ambaye ni mwana wa agano la urithi wa amani katika mbingu na nchi. Mtu wa Mungu, usichelewe, hujachelewa kutubu. Usikate tamaa, hujachelewa kutubu. Usirudi nyuma, usilegee. Bado wakati upo, bado wakati ni sasa, bado muda upo wa kumrudia Bwana, wa kufanya matengenezo katika maisha yako, hasa ukikumbuka zile ahadi Mungu alizokuahidia, ukikumbuka matendo ya Mungu aliyokutendea, ushuhuda wa Mungu anaokutendea, ukiukumbuka, ukiwa mtu wa kukumbuka ushuhuda za Mungu. Amekulea wewe, umejikuta umezaliwa, umejikuta una akili, umejikuta unaweza kujitegemea. Tangu umejitegemea, anakulinda nani? Wazazi wako hawawezi kukulinda tena katika ulimwengu huu. Mungu peke yake ndiye anakuamsha, anakulinda na ajali, anakulinda na maisha mabaya, anakulinda na machafu yote yanayotokea, anakuongoza, anakutegemeza, anakupa ufahamu, anakupa afya. Ni kwa ajili ya neema tu. Sasa kama ni neema yake imefanya hayo yote, na wewe chukua hatua ya kutengeneza mazingira yako ya kumpokea.
Yamkini hii tunatembelea ni neema tu, tunaamka, unaamka, unakwenda, unarudi, ni neema. Unaamka unatembea, unaamka unakula, unaamka unawaza, unapata mtoto, unampeleka shule, anasoma, anapata kazi pasipo tatizo lolote. Ni neema tu. Mungu anapitisha neema akikutazama. Lini utarudi moja kwa moja? Lini utatengeneza mazingira ya kumpokea moja kwa moja? Yamkini. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilie Bwana kwa neema yake. Ndugu mtazamaji wa Gidion Online TV, yamkini hata hapa ulipofika, hapa ulipo au hapa nilipo mimi, palikuwa si haki yangu, si saizi yangu. Nilipashwa kuwa juu zaidi. Kama ni kumjua Mungu, nilipashwa kumjua kwa viwango vya juu zaidi. Kama ni utajiri, nitakiwa nipate utajiri wa hali ya juu. Kama ni afya, nitakiwa na afya njema zaidi ya hii nilionayo, ambayo kila siku ukiamka na kichomi unakuja kulilia hapa. Yamkini tutakiwa tuwe tu umeshaomba labda mwanzo wa mwaka, basi uwe na afya mwaka mzima. Lakini makando kando yetu kutokutengeneza mazingira, tunasikiliza upepo wa mbisho. Ukiambiwa Yesu yuko huku, unasikiliza huku. Ukiambiwa yuko kushoto, unakimbilia kushoto. Ukiambiwa yuko kulia, unakimbilia kulia. Mafundisho ya Mungu tunapofundishwa tunayaacha pale pale tulipoambiwa. Tunatumia akili zetu na fahamu zetu. Sasa neno la Mungu leo linatushauri kwamba tuwe kama Zakayo. Zakayo alikuwa mtenda dhambi, Zakayo alikuwa mtoza ushuru, Zakayo alikuwa kijijini wanamjua ni tajiri, lakini tajiri wa udhalimu, tajiri wa kujikusanyia mali za udhalimu. Lakini hiyo siku moja tu alitengeneza mazingira akaamua kwamba nataka kumuona Yesu. Je, wewe unaamuaje? Unaamua unamtakaje huyu Yesu? Wewe unachukua hatua gani? Mazingira gani unayotengeneza? Je, unaacha nini ili uweze kuwa katika njia iliyonyooka? Leo hii chukua hatua ya matengenezo, mtu wa Mungu. Neno hili usiliache hapa liwe mbegu ndani ya maisha yako. Tena umuombe Kristo Yesu neema, kwa sababu pasipo neema yake sisi hatuwezi, kwa sababu wanadamu si tu wadhaifu, na mwili huu dhaifu, roho hii radhi. Sasa na mwili kawaida huwa unashindana, mwili unashindana na roho. Na kwa sababu maisha ya mwili ndio tunayoyaishi zaidi, tunayoyaona kwa macho na kuyasikia, basi mwili unavuta roho, roho inakwenda kwenye mwili. Sasa leo basi upate hekima na maarifa ya kujua kwamba kuna kuvuta kutenda ya dunia ambayo ni machukizo kwa Mungu. Urudi utengeneze mazingira, umuombe Mungu neema ya kutengeneza mazingira ya kupokea, kumpokea, kupokea wokovu, ili upate mabadiliko, ili upate kumpokea, ili upate kumuona, afike ndani mwa moyo wako, aingie ndani ya moyo wako, aingie ndani ya moyo wako, akubadilishe, mtu wa Mungu. Omba neema ya Yesu Kristo, naye yupo tayari kukupokea. Mwenye dhambi akitubu akirudi, yeye hamwachi, anampokea. Rudi sasa, mtu wa Mungu, rudi sasa ili akupokee, akupe wokovu, mtu wa Mungu. Baba, ninakushukuru Mungu wangu kwa ajili ya neno lako. Watu wa Mungu, inua mikono juu, inama kichwa chini, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake ili alibariki. Asante Yesu kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya neema hii Baba. Asante kwa ajili ya hili neno Baba, litufungue Baba, tulitendee kazi, litutoe katika hatua moja kwenda hatua nyingine, ili katika matengenezo tukuone ukituokoa na kutukomboa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Amen.